Mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo hapa katika maduka ya Vunja Bei, na kama unaweza kushuhudia wananchi wamefika hapa na wanaendelea kuchagua jezi mpya. Bwana, habari yako kaka?
Ongelee kwa niaba.
Kaka, habari yako kaka?
Safi kaka.
Salama.
Kwema.
Bwana, uzi umeuonaje kaka?
Ah, uso uko bie yani.
Eh?
Uko bie.
Naona unapata tabu sana katika kuchagua, katika kufanya machaguzi.
Hapana, sipati tabu.
Eh?
Sipati tabu, chaguo langu pendwa tayari nishapata kaka.
Ni ya kijani.
Eh, kijani yenyewe.
Kitu gani special ambacho umekiona katika jezi hii ya kijani na si nyingine? Hapa kuna njano, kuna nyeusi.
Maana nimeona kuna rangi tofauti hapa. Ila tuseme nanili kwa kifupi nimeipenda. Sasa siwezi nikazungumzia sana, mimi sio mtaalamu sana wa kuongea.
Bwana, hizi jezi zinaashiria nini kuelekea msimu ujao kaka?
Ubingwa kama kawaida.
Kwamba hamumwachi mtu salama.
Salama, hamna kitu hapo.
Eh?
Hatuachi kitu.
Hizi jezi wakati zinatangazwa jana ulikuwa wapi kaka?
Jana nahisi nilikuwa maeneo kama ya Kibao huko. Kwa nikawiwa leo asubuhi ndo nimewahi hapa.
Uliambiwa na mtu kwamba jezi zimetambulishwa au ulizishuhudia mwenyewe?
Hapana, nishuhudia mwenyewe kwenye simu.
Natamani ufike.
Okay, kama kawaida.
Hatimaye umeipata.
Na nimefika na nimepata ninachokipenda.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga ambao bado mpaka sasa hivi hawana mpango pengine wa kuja kuchukua jezi.
Nasema mpango hawanao, sio hawana mpango, mpango wanao. Kuona asi kama wai mapema kama hivi kama dukani tulivyofika wengine, hawezi kuchukua mali yake anayoipenda.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana. Kazi njema.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, kama unavyoweza kushuhudia hapo mashabiki wa Yanga wakiendelea kuingia hapa ikiwa ni asubuhi kabisa, na hizi ni jezi ambazo zimeletwa hapa. Hizi bwana zimeletwa hapa kwa lengo moja. Jezi hizi zimeletwa hapa kwa lengo moja, kuhakikisha kwamba shabiki yote wa Yanga anayekuja katika duka hili la Vunja Bei linalopatikana hapa Sinza, basi anajipatia mtoko huu, anajipatia jezi hii ya Yanga, jezi ambayo watakwenda kuitumia wananchi katika msimu wa 2024 2025. Jezi zipo za rangi tatu hapa. Kuna jezi ya njano, kuna ya kijani pamoja na nyeusi. Saizi ni zote, ni wewe. Ukiwa na mwili kama wangu huu, unajipatia hapa jezi yako ambayo unaitaka. Cha kufanya ni wewe kufika katika maduka yote ya Vunja Bei yanayopatikana popote pale Tanzania. Sasa kama unavyoweza kushuhudia hapo, ikiwa ni mapema, mashabiki wa Young Africans wakiendelea kuja hapa kwa ajili ya kufanya manunuzi ya jezi hizi mpya. Lakini mashabiki wa Simba pia ni sehemu ya watu ambao wamefika hapa katika maduka haya ya Vunja Bei. Nimekutana na mzee wangu hapa, tunakwenda kupiga story mbili tatu. Mzee wangu, habari yako?
Safi, habari yako bwana?
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Saulos Mapunda.
Waswahili wanasema maendeleo hayana chama. Nataka tuzungumze kidogo.
Ndio.
Mlianza kutoa jezi ambazo tukaziona ni moja kati ya jezi nzuri pia. Jana Young Africans wametambulisha jezi zao. Nataka uniambie kitu gani special umekiona kwenye jezi za Yanga? Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Rangi ya ile kijani kidogo imenifurahisha kwa maana ya kuonyesha ustawi wa ardhi na mimea yetu na dunia kwa ujumla kwa ajili ya afya zetu. Ya.
Rangi ya kijani imekuwa kwako chaguo.
Papas. Chaguo namba moja kwa sababu ya aina ya uwakilishi wake. Ya.
Kwa kumalizia, tuzungumze kidogo kwa sababu tupo nje ya muda kidogo. Neno lako kwa mashabiki wa Simba na kama una chochote cha kuzungumza.
Neno kwa mashabiki wa Simba ni kwamba waje hapa Vunja Bei kwa maana ya Morogoro, waje wachukue wanunue jezi za Simba Sports Club. Ni timu kubwa, timu pendwa na haiwezi kusurvive kuendelea kuwepo na jina lake kuendelea kuwepo kuwa namba moja bila kuiunga mkono kwa kupitia ununuzi wa jezi, bidhaa zake kwa ujumla. Ndicho ninachoweza kuambia. Na mwisho waje Simba Day, Benjamin Mkapa, washuhudie jinsi Simba ilivyosukwa na vijana wadogo walivyokuwa na uchu wa ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo hapa katika maduka haya ya Vunja Bei. Mashabiki wa Yanga kama unavyoweza kuwashuhudia. Kaka, habari yako?
Safi, kwema?
Salama kabisa.
Salama.
Mapema sana kaka umefika hapa.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Niambie, jezi umezipokeaje mara baada ya kutangazwa hapo jana?
Nimepokea kwa furaha sana. Sana tulikuwa tunazisubiri.
Hivi Wakati jezi hizi zinatambulishwa ulikuwa wapi? Uliambiwa kwamba bwana jezi tayari huko?
Nimezisubiri hapa hapa nikiwepo hapa hapa.
Okay.
Tumesubiri mzigo umefika toka jana tukaanza kuuchukua.
Pengine ni jezi zipi ambazo kati ya hizi ambazo zimetambulishwa, nyeusi, ya njano pamoja na ya kijani imekuvutia mno? Na nimeona unajaribisha hapo, unajaribu kujaribisha mara kwa mara.
Imenivutia jezi ya njano. Imenivutia hii hapa.
Sasa mbona tunaona hii nyeusi kaka?
Hii jezi ndio nzuri. Unajua kwa nini? Si unaona kuna mikono hii. Yaani ndio ilichonivutia sana hii jezi.
Kwa hiyo kaka, kilichokuvutia kwenye jezi ni mikono.
Ni mikono hii hapa. Kabisa. Uzi mkali.
Uzi mkali, lakini wewe ambacho kimekuvutia zaidi?
Mikono hii 5.
Kwa nini sasa tano na sio? Na jezi ina vitu vingi kaka.
La. Mimi nimekiona hiki.
Wewe umekiona hiki.
Hicho ndio nimekiona mimi.
Vingine
Mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa naisubiri, nilikuwa najua lazima itakuja hivi. Na imekuja.
ulitegemea pengine kwenye jezi watu waweke mikono.
Mikono lazima ya muhimu.
Mikono. Na ingetokea sasa mikono isingewekwa.
Hapana.
Au ungeiprint.
Ningeprint hata kuprint. Kama waliweza kuandika mabango ndo shindoje sasa hii.
Au ungeandika wewe mgongoni.
Naona nitaandika mgongoni tu hapa.
Umesema unaipenda ya njano lakini hapa nakuona umevaa jezi nyeusi.
Njano ndio nzuri, hii nimevaa. Nataka nipige na picha kabisa. Sasa unajua tena.
Pengine jezi hizi zinaashiria nini kuelekea msimu ujao?
Asi kama kawaida sisi tunatujua msimu wetu si hatuna mbambamba. Tukirudi huko South Africa, tukija hapa tunaendelea kama kawaida. Kuendeleza pale tulipoishia.
Na leo mna game kule.
Na leo tuna game. Wale si ndugu zetu lazima tuwapasue kule kule. Wale ndugu zao Mamelodi wenyewe waliona shughuli yake. Na ule moto kuna Pacome, Aziz Ki, Chama, ndugu yangu taita timu kweli pale?
Bwana kuna Nabi lakini profesa.
Hamna, ile si ndugu yetu ile tunamjua yule. Kwa sababu wale wachezaji karibia wote kawafundisha mwenyewe, kwa hiyo tunajuana sisi.
Okay. Nyie na Nabi mnajuana. Yeye anawajua na nyie mnamjua.
Tunajuana tu. Tunajuana. Kwa sababu kikosi ni kile, walioongezeka ni wachache tu. Kwa kikosi hicho kwa amekiacha ni kile kile. Kwa hiyo maingizo yameingia machache tu, kwa hiyo nategemea msimu utakuwa mzuri.
Bwana kaka, nataka uniambie siku ya mwananchi ni tarehe 4. Ni jezi ipi ambayo siku hiyo kwako ukiamka asubuhi unasema hii leo ndio unakuwa mtoko wa siku ya mwananchi, au unapiga half time nyeusi kipindi cha pili ya njano?
Sasa kwa nani kipindi cha kwanza napiga hii njano kwanza kwa sababu hii ndio nzuri. Alafu nakuja napiga nyeusi.
Shughuli inakuwa imeisha.
Shughuli imeisha. Mtoko kabisa. Unaenda mpaka kwa wako bila shida yoyote. Unaenda mpaka kwa wako unapewa mke vizuri tu. Mtoko mzuri.
Kaka una utani kaka?
Hapana, sina utani, ni ukweli mtoko mzuri. Si unaona kaka hapa mpendeza. Si hatunaga mbambamba.
Bwana mwananchi, na wewe habari yako kaka?
Habari nzuri.
Mapema sana kaka asubuhi.
Habari nzuri, wanajangwani tunafurahi. Tumefurahi sana mwanasheria wetu kututengenezea jezi nzuri. Na hii jezi tumevaa, unajua watu wengi tumeipokea jezi ya njano kwa sababu hii ni salamu mtaani. Unajua hata mtaani, hata tukikaa na watani mkibishana sana unamwambia angalia hapa kono la nyani kwa Masava.
Salamu ukiwa unamaanisha nini kaka? Kwani hapa mimi mbona sioni kitu kaka?
Bosi, uone kono la nyani hili? Mtu kapigwa goli 5, si umeona kono la nyani hili?
Bwana mikono kaka naiona. Lakini si mikono tu, labda salamu.
Iko Masava. Hii ni ujumbe umewafikia. Mtaani kuna kalika amani. Na hii jezi mimi nanunua 3.
Kwa nini sasa tatu?
Kwamba moja ikipauka navaa. Hii ni miaka, hii navaa miaka 8, hizi goli 5 zisauliki. Hizi haji kuzisahau hizi. Yaani hii nimenunua, nyingine nimemwagizia mtu. Yaani hapa zinakuja 3.
Sasa kwa nini nanyi wananchi mmeweka tano?
Unajua lazima umkere mpinzani. Huu ndio ubao bwela. Yaani tumwakelea hapa.
Au ndio
Yaani tumwatie hasira.
na nyinyi mmewafanyia ubao bwela.
Tumwatie hasira. Yaani jezi itavalika sana. So kuna muda sio kila saa tutakuwa tunaongea. Kuna muda akiongea unapita na jezi yako au anakimbia makolo. Nashukuru sana ni ofisini.
Kwa hiyo pengine kitu ambacho kimekuvutia kwenye jezi hii ukiachana na hizo tano.
Mimi zaidi zaidi ni kono la nyani. Ili kono la nyani ndio lilonivutia.
Sasa
Wasingeka hii ningechukua nyeusi, jezi nyeusi nzuri.
tuashumu za sheria ngoya asingeweka au ungezi print mwenyewe.
Angekuwa ametukosea sana. Hata mimi nyuma ningeprint tu namba 5. Unajua ile 5 haisauliki. Yaani hapana.
Kaka, binadamu tumeambiwa kusahau, lakini mpaka leo wewe.
Sisi zile 5 ndo tukazisahau. Zile kuzisahau hatuwezi.
Bwana, hizi jezi zinaashiria nini kuelekea msimu ujao? Msimu unakaribia kuanza. Tarehe 4 hapo na tarehe 8 amini mnaenda kucheza na Mtani.
Mimi naiamini timu yangu. Usajili wamefanya mzuri, management nzuri, kocha uko vizuri, wachezaji sio muona game ya kirafiki juzi South Africa, watu wanapambana, watu wana spirit. Amina hakika tunachukua kombe lingine. Na hata hiyo tarehe 8 hawataleta timu uwanjani.
Na leo mnacheza na kocha wenu.
Leo tupo na Kaizer Chiefs. Leo tunacheza Toyota Cup ile tunachukua, tunawasubiria tarehe 8 Na wenyewe cha moto wanakiona. Huku Chama, huku Pacome, Aziz Ki katikati, mbele mtoto mfalme Dube.
Hivi wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona live?
Hatoki mtu.
Jana tuliona picha wachezaji wamepiga live akiwa ametinga uzi huu.
Mimi nisiwe muongo. Mimi Chama. Mimi Chama nilikuwa namchukia wakati uko Simba, ila mimi Chama hamna mchezaji kama Chama hivi. Mimi ni Chama. Mchezaji ninayemsubiri kwa hamu ni muone uwanjani anapocheza ni Chama.
Na ambaye unamsubiria ukimuona akitinga uzi huu mpya.
Uzi wote wachezaji wapya kuanzia Baleke, huu nani Dube, Chama, Andambwile, nani huyu tumemtoa Singida, Uduke Abuya, wote nda fly nikiona amevaa hivi.
Bwana kaka, nikushukuru sana.
Shukrani.